Happy God Msuva. Msuva bado, mwamuzi anasemaje? Weka mkwaju penalty. Dakika ya 21 na kwenda, mwamuzi Ahmed Jama kutoka Djibouti anafunika mkwaju wa penalty kwa Tanzania. Mlinzi yule Admilson Barros anamwangusha katika penalty area Simon Happy God Msuva. Ni faida hii kwa Tanzania.
Na kushawasoma walinzi wa timu ya Cape Verde kwamba wanatumia nguvu mno.
Acha tuone. 1, 2, 3. Samatta anapoteza mkwaju wa penalty. Mbwana Ali Samatta alitaka kupiga kwa mtindo ule wa Panenka, akachop imekwenda kugonga besela, lakini hii ni football.
La haula, angalia mpira ambao umepigwa na Mbwana Ali Samatta, aliuchop ule mpira ukawa umekwenda juu zaidi kwenda kugonga post ya juu na kuikosesha Stars bao la uongozi. Penalty ambayo Tanzania wanapoteza hivi sasa, Mbwana Ali Samatta.
Hajaamua, anachekecha Mbwana Ali Samatta, anamwacha Samatta, anaingia bado, Samatta weka ndani kule, Msuva! Nyota wa kimataifa wa Tanzania Simon Happy God Msuva, baada ya Mbwana Samatta kukosa mkwaju wa penalty, anafuta uchungu wa Tanzania kwa kuweka bao safi likipikwa na Leke Pitano. Mbwana Ali Samatta wamefanyiwa uhuni Cape Verde. Angalia Mbwana Ali Samatta akachekecha, akachekechua, akapiga paso, super finish. Simon Msuva, moja kati ya washambuliaji nyota kabisa wa kule Morocco, akicheza Difa Al Hassan Al Jadid. Nzuri kabisa hii, hii ni superb.
Na ya captain Mbwana Ali Samatta Hosha Rigala, unaweza kaangalia Mbwana Ali Samatta kutoka upande wa kushoto anapiga cross fupi ambayo inampata Simon Happygod Msuva na kuweza kuweka mpira pale ndani ya nyavu. Stars wanaandika bao la kwanza ya Mutaka.
Mbwana Samatta. Abbas. Slivas. Space for Samatta. Smashes it in a goal. Grassa beaten. Tanzania lead by 2-0. That's beautiful.